Story nyie kwamba kuna mwaka jana walitengeneza uzushi kwamba Yanga imeibiwa mchezaji airport mwaka jana, sio mbali, wakaupromoti uzushi wao kutaka kuthibitisha wamesajili kiungo mwenye vyuma mwilini, kuficha ile profile kwamba kiungo huyo alisajiliwa ni kama dereva bodaboda wa mikoroshini ambaye alipata ajali akawaishwa vyuma kwenye miguu yake, wakaficha kwamba tumewaibia Yanga. Sisi hatukuwajibu sababu tulijua hawa wanawadanganya watu na wanaingia mkenge. Mwisho wa msimu ukweli na uongo umejitenga, maji na mafuta yamejitenga. Msimu huu tena kosa lile lile wamelirudia, wameanza oh, kuna kiungo mwingine sijui Yanga alikuwa anamtaka wamemuiba. Mimi niwaambie,
Kasajiliwa Raja wanasema.
kuna kiungo sasa, kuna kiungo ndani hapo walisema kwamba kuna kiungo Yanga amepokonywa. Mimi niwaambie, wanaweza kutupokonya viungo vingine kama iliki, binzari, sijui vitunguu saumu. Ni iliki, kitunguu saumu ni kiungo eh? Kitunguu saumu, mdalasini, lakini sio viungo wa football. Malengo tuliyokuwa nayo hapa, nikiongea friji linaanza kupata moto, ndaanza kutaja usajili sasa. Hapa mnaanza kunichokonoa. Injinia yuko pale. Usajili ambao, hii ni siri yenu, tupunguze sauti.
Na uzuri dirisha hilo.
Hii dirisha ishafika na friji ishaanza kupata moto hapa, nashindwa kujizuia. Usajili ambao tumeufanya, ndugu zangu waandishi wa habari, una mambo makubwa mawili yanakwenda kutokea. Namba moja, wanayanga tutafurahi meno 32 yote nje. Yaani hatutacheka hivi, tutacheka hivi. Hivi, unajua kucheka hivi ni meno machache. Tutakenua meno 32 nje. Namba mbili, usajili tuliofanya utaliza watu machozi ambayo yanaweza kujaza ndoo. Yaani watalia, watajifuta, watalia tena, ndoo itajaa. Ndoo itajaa na watabeba, wataioga machozi yao wenyewe. Hii nimeweza kunena sauti hapa. Tumefanya usajili. Nimekwambia hii kodi muielewe. Usajili ambao wanayanga tutafurahi meno 32 nje. God njoo. Hebu furahi meno 32 yote nje. Ndio namna hiyo. Usajili tuliofanya hivi ndivyo wanayanga watafurahi. Lakini kuna watu watalia machozi ambayo yatajaza vindoo. Yaani mtu analia asubuhi, mchana, jioni analala. Asubuhi analia tena, hawatanyamaza. Msimu unaokuja wote hawatanyamaza.
Aliye.
Na kilio hicho ni kilio kama cha mamba, hakina sauti. Hamtasikia kelele, mtasikia miguno tu. Hiyo inakuja. Hamtasikia kelele, mtasikia miguno ya ndani.
Huyu hayupo.
Yaani engineer sasa hivi alichokifanya, kafanya kama huyu bondia huyu Andy Ruiz. Unafahamu Andy Ruiz? Bondia fulani kibonge hivi ambaye alimpigaga Anthony Joshua. Andy Ruiz ni mfupi, kwa hiyo alikuwa anapiga tumbo tu. Kwa hiyo engineer usajili huu amepiga tumbo tu, kaacha uso, kapiga tumbo. Kwa hiyo ukipiga tumbo kwa wataalamu wa boksi, bondia halii, anaguna. Vitu vinaingia. Mtasikia usajili ukishafunguliwa dirisha, mtasikia. Hivi karibuni tunaanza kutangaza wachezaji ambao tutaacha nao, tutatangaza wachezaji ambao tumeongezea mkataba, alafu tutatangaza wachezaji wapya. Kama kuna kitu nakisubiri kwa hamu ni hizo ngumi za tumbo. Haki ya Mungu hamtasikia kelele. Ni nini? Zinaingia humu. Engineer, nyinyi niacheni.
Kitabu ambacho kina kurasa ngapi?
Kurasa ziko 200, ngoja.
251.
251, eh? Yes.
Kwa madunduka mimi naamini historia yao walizaliwa wakafa.
Historia fupi sana. Kwa sababu wakitaka kuandika kitabu chao, Makolo wakitaka kuandika kitabu chao, page namba 1. Namba 1 wakianza kufungua wataandika
walizaliwa wakiwa Queens.
Hiyo hawezi kuweka hiyo. Kwamba timu yetu ilianzishwa ikiwa Queens Sports Club. Hiyo najua watairuka. Kwa hiyo namba 1 itakuwa nyeupe. Wataanza ni kweli.
Ni kweli.
Hawawezi kuandika historia yao chimbuko. Kwa sababu chimbuko ni Queens.
Chimbuko ni Queens.
Na Queens mnajua? Yaani si hiyo historia, sijui kitu gani kilitokea Queens wakawa wao. Yaani natamani siku moja Makolo waandike historia yao, alafu tuelewe ilikuwaje kwenye Queens wakawa.
Wakawa Queens.
Yaani walinunua timu ya Queens au ilikuwaje? Nyinyi mnajua historia? Mimi sijui ilikuwaje kwenye Queens ikawa Kolo. Yaani what happened? From Queens to Kolo. What happened pale?
Kocha anaendeleaje huko alipo pale?
Mnajua? Wataacha pale, eh?
Kocha anaendeleaje? Sasa sema anaenda kuuguza.
Sasa hivi wapo kwenye harakati za kutafuta kocha. Kila kocha wanayemtafuta anawatolea nje.
Sababu gani?
Kwa sababu kocha anawaambia kama yule aliondoka alikuja na nywele zake akaondoka na kipara, mimi itakuwaje?
Makocha wote, hii sio utani, I'm very serious kwenye hili.
Yes.
Makocha wote waliotumiwa maombi ya kujiunga na Makolo wamewauliza hilo swali. If Ben alikuja na nywele kama hizi, very handsome, baada ya muda mfupi Ben akawa Beni upara, ngoma zikanyonyoka, haeleweki shida nini, makocha wanawakimbia. Huyu ndo kaniambia niseme hiyo tip, nilikuwa nimeificha, lakini wanawakimbia. Nawaambia ndugu zangu waandishi wa habari, ngao ya jamii, Mzee Karia anatuchelewesha
Kabisa.
Alimsikia mkaja kulia huku mnasimulia.
safari hii, hatufiki penalty za kutokea. Ah, subutu safari, yani niwaambie msimu huu unajua tumekwenda kama kuna uharmonize fulani msimu huu. Msimu ujao ni msimu wa kiroho mbaya. Huo msimu ni msimu wa kiroho mbaya. Hii wewe umesikia injinia akisema kempu yetu atakavyokuwa? Ukasikia story ya kempu yetu na kempu wapi wapi wapi? Hujasikia vizuri.
Hebu tupe.
Kempu inaanza Avic, inakwenda Ulaya, inakuja Afrika Kusini, inarudi Kenya. Kote huko tunamwinda mtu huyu. Hatupati 10. Hazifiki 10.
Itategemea na yeye alivyojipanga.
Tulikaa Avic peke yake zikawa 7. Haya, tumeweka Avic, tumeongeza Ulaya, tumeongeza South Africa, tumeongeza Kenya, hazifiki 10.
Kazito hapo.
Watapabeba. Story nyie kwamba kuna mwaka jana walitengeneza uzushi kwamba Yanga imeibiwa mchezaji airport mwaka jana, sio mbali. Wakaupromoti uzushi wao kutaka kuthibitisha wamesajili kiungo mwenye vyuma mwilini, kuficha ile profile kwamba kiungo huyo alisajiliwa ni kama dereva bodaboda wa mikoroshini ambaye alipata ajali akawaishwa vyuma kwenye miguu yake, wakaficha kwamba tumewaibia Yanga. Sisi hatukuwajibu sababu tulijua hawa wanawadanganya watu na wanaingia mkenge. Mwisho wa msimu ukweli na uongo umejitenga, maji na mafuta yamejitenga. Msimu huu tena kosa lile lile wamejirudia. Wameanza, oh, kuna kiungo mwingine sijui Yanga alikuwa anamtaka wamemuiba. Mimi niwaambie,
Kasajiliwa Raja wanasema.
kuna kiungo sasa, kuna kiungo ndani hapo walisema kwamba kuna kiungo Yanga amepokonywa. Mimi niwaambie, wanaweza kutupokonya viungo vingine kama iliki, binzari, sijui vitunguu saumu. Ni iliki, kitunguu saumu ni kiungo eh? Kitunguu saumu, mdalasini, lakini sio viungo wa football. Malengo tuliyokuwa nayo hapa, nikiongea friji linaanza kupata moto, nitaanza kutaja usajili sasa. Hapa mnaanza kunichokonoa. Injinia yuko pale. Usajili ambao, hii ni siri yenu, tupunguze sauti.
Na uzuri dirisha hilo.
Hii dirisha ishafika na friji ishaanza kupata moto hapa, nashindwa kujizuia. Usajili ambao tumeufanya, ndugu zangu waandishi wa habari, una mambo makubwa mawili yanakwenda kutokea. Namba moja, wanayanga tutafurahi meno 32 yote nje. Yaani hatutacheka hivi, tutacheka hivi. Hivi, unajua kucheka hivi ni meno machache. Tutakenua meno 32 nje. Namba mbili, usajili tuliofanya utaliza watu machozi ambayo yanaweza kujaza ndoo. Yaani watalia, watajifuta, watalia tena, ndoo itajaa. Ndoo itajaa na watabeba, wataioga machozi yao wenyewe. Hii nimeweza kunena sauti hapa. Tumefanya usajili. Nimekwambia hii kodi muielewe. Usajili ambao wanayanga tutafurahi meno 32 nje. Godi njoo. Embu furahi meno 32 yote nje. Ndio namna hiyo. Usajili tuliofanya hivi ndivyo wanayanga watafurahi. Lakini kuna watu watalia machozi ambayo yatajaza vindoo. Yaani mtu analia asubuhi, mchana, jioni analala. Asubuhi analia tena, hawatanyamaza. Msimu unaokuja wote hawatanyamaza.
Aliye.
Na kilio hicho ni kilio kama cha mamba, hakina sauti. Hamtasikia kelele, mtasikia miguno tu. Hiyo inakuja. Hamtasikia kelele, mtasikia miguno ya ndani. Yaani engineer sasa hivi alichokifanya, kafanya kama huyu bondia huyu Andy Ruiz. Unafahamu Andy Ruiz? Bondia fulani kibonge hivi ambaye alimpigaga Anthony Joshua. Andy Ruiz ni mfupi, kwa hiyo alikuwa anapiga tumbo tu. Kwa hiyo engineer usajili huu amepiga tumbo tu, kaacha uso, kapiga tumbo. Kwa hiyo ukipiga tumbo kwa wataalamu wa boksi, bondia halii, anaguna. Vitu vinaingia. Mtasikia usajili ukishafunguliwa dirisha, mtasikia. Hivi karibuni tunaanza kutangaza wachezaji ambao tutaacha nao. Tutatangaza wachezaji ambao tumeongezea mkataba, alafu tutatangaza wachezaji wapya. Kama kuna kitu nakisubiri kwa hamu ni hizo ngumi za tumbo. Haki ya Mungu hamtasikia kelele. Ni nini? Zinaingia humu. Ah, engineer, nyinyi niacheni.